Pasi na shaka wanakwenda kubadilishana maeneo ya kucheza. Namungo wanakwenda upande wa kaskazini na Ruvu Shooting wanakwenda kusini. Huyu ni kocha wa Namungo Dennis Kitambi. Shawahi kupita kwenye kikosi cha Ndanda kama kocha mkuu, lakini alikuwa kocha msaidizi wa Simba Football Club katika misimu kadhaa iliyopita. Mwamuzi wa kati Abdallah Mwinyi Mkuu ndiye ambaye anakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo huu, akisubiriwa yeye tu kuruhusu mchezo huu kuanza. Naam, tayari mchezo umekwisha anza. Ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tutakuwa wote mpaka mwisho wa mchezo huu. Ya kwanza kwenye mchezo inapatikana dakika ya kwanza tu ya mchezo. Mpira ambao tayari ushawekwa chini na Shiza Ramadhan Kichuya. Yaweza kuona mpira ambao unakwenda kuondolewa ule, unapelekwa mbali na Rashid Juma. Hashim Manyanya. Hashim taka kupita mpira ambao anakwenda kuchukua Ruvu, lakini bado mali ya Namungo. Shiza anapigwa pasi ndefu pembeni kule, mpira ambao anakwenda control Pius Emmanuel Asante. Atarusha ule mpira Abal Kasim, fundi wa kabumbu wa Ruvu Shooting, anarejesha mpira chini. Frank Nchimbi, mlinzi wa zamani wa kikosi cha JKT Tanzania. Chijuma kwenda kubutua ule mpira ambao anakwenda moja kwa moja sasa kwa Haruna Chanongo. Haruna Atu Pellegrin ajaribu shuti ile Abal Kasim, mpira ambao unakwenda nje. Pius Buswita kwenye eneo huru anamimina cross ndani, mpira ambao unapita na kwenda upande wa pili wa uwanja na kutoka nje. Manyanya tayari asharusha ule mpira. Christopher Oruchum. Ibrahim anapoteza mpira ambao anakwenda kuwahi tena Namungo. Manyanya Hashim anamwacha Shabani Msala, anateleza, anamwacha na mwingine tena, anaondoka Hashim. Manyanya Hashim bado yuko na mpira. Manyanya inatengwa mali pembeni ile kwa Ibrahim ambaye anamimina cross ndani, mpira ndio kwenda kusave kwenye nafasi tena, akandamiza Pius Buswita. Kazi nzuri ya Hashim Manyanya akipunguza zaidi ya wachezaji watatu na cross ambayo ilikuwa inakuja kwenye kichwa cha Pius Buswita inawapa utangulizi wa uwaji wa Kusini. Bao la kuongoza, bao la Pius Buswita kwa Namungo Football Club. Ameshaanzishiwa Shiza, mpira ambao unapigwa ule unakwenda nje. Naam, ilikuwa ni shambulizi la mwisho tu ambalo Mwinyi Mkuu alikuwa akisubiri ilifanyike ili mchezo uweze kukamilika.